Anasema sahibu alkitab wafaqahu Allah ta'ala, fadlu almashi ila almasajidi, fadla za kutembea kwa miguu kwenda msikitini. Fadlu almashi ila almasajidi, fadla za kutembea kwa miguu kuelekea misikitini. Hadithi ya 58, hadithi ya Abu Huraira. Abu Huraira tumeshamzungumza kitarjama katika hadithi namba 2. Anasema an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man tatahhara fi baitihi thumma madha ila baitin min buyutillah liyaqdi fariidatan min fara'idillah kanat khutuwatuhu ihdaha tahuttu khati'ah wal ukhra tarfa'u daraja. Rawahu Muslim. Man tatahhara fi baitihi, yeyote atakayejitaharisha nyumbani kwake. Wanasema baadhi ahlul ilm, utajo wa nyumba hapa lilghalib, hufidisha mara nyingi mtu hutawadha nyumbani kwake mara nyingi, wa ila akitawadha sokoni, akitawadha kwenye ofisi yake pia ameingia. Dhahiri lilghalib. Man tatahara fi baitihi, yeyote atakayejitaharisha nyumbani kwake. Na hii ni dalili kwamba kutawadha nyumbani ni bora kuliko kuja kutawadha msikitini. Hii ni dalili kwamba kutawadha nyumbani ni bora kuliko kutawadha msikitini na kuja kuminyana kwenye foleni na vijana kwenye vyuo vya msikiti. Mtu akatoka nyumbani kwake ni mtaa wa pili, lakini kaja kusimama kwenye foleni. Lakini mtu yuko labda kwake mbali, ndio afanya shughuli zake sokoni hapo. Sokoni hakuna vyoo, sokoni hakuna maji, jambo jingine hili. Lakini anataka fadhila amalize haja zake nyumbani. Thumma madha ila baitin min buyutillah, thumma madha, kisha akaenda ila baitin, kuiendea nyumba, min buyutillahi, miongoni mwa nyumba za Allah. Madha, akaelekea. Kwenye riwaya imetaja wazi masha, akatembea kwa miguu. Thumma masha. Hadithi ya Muslim imetaja hilo, tembea. Thumma madha ila baiti min buyutillah, kisha akaelekea katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Masajid, masajid ndio nyumba za Allah, na ndio ahabul biqaa, vipande vya ardhi vinavyopendeza mno mbele ya Allah ni vipande vya misikiti, na vinavyochukiza mno katika vipande vya ardhi ni vipande vya masoko. Misikitini kwa pendeza, masokoni kwa chukiza kwa Allah. Kwa nini kwa chukiza masokoni? Kwa yale yaliyomo ndani yake. Kwa nini kwa pendeza misikitini? Kwa yale yaliyomo ndani yake. Masokoni kuna uongo, kuna ghishi, ndio, na utapeli, udanganyifu, riba. Mtu anachanganya pilipili manga na tumba za mapapai, anaona kwamba amemla mtu. Mwezi fulani wa Ramadhani tuliingia soko la Buguruni, niko na al-akhi mmoja hivi. Sema Ramadhani nyingi zimepita, sipungui 6 au ngapi huko. Tukasema kuna ukhti yule pale, twende kwa yule ukhti amevaa Kiislamu, twende tukamunge ukhti fillah. Mwenzangu akashtukia, tumeenda kununua vitunguu maji. Kisado chake kile amekipandikiza kwenye kisado kingine, alafu kisado fulani kule chini kimekatwa. Akikata kile manake robo nzima haipo. Sasa mimi sijaona, lakini yule bwana akawa mshtukizia sababu ni mtu wa biashara. Akamwambia, ukhti vipi, mbona hii? Sema ustadhi, soko zima wanafanya hivi. Soko lote wafanya hivi. Akaulizwa, kwa hiyo kama watu wote wataingia motoni na wewe utataka kuingia, na mimi pia niingizeni, kwa nini? Sababu watu wameingia na mimi niingizeni. Akawa nasihiwa pale.
Ukht fillah ambaye kwa vile alivyovaa tuna imani kwamba anaswali. Sikwambii wale ambao sio watu wa swala, sio watu wa ibada, sio watu wa kadha wa kumwogopa Allah wala kadha. Kwa hiyo masokoni kumejaa ghish, na ndio sehemu shetani anaweka bendera yake masokoni. Matusi yote yako sokoni. Watongozwaji na watongozaji wote wako masokoni. Niliingia soko la Ilala hapo siku moja, kuna bwana mmoja ameinama anachagua chagua vitu. Kaya beba mzigo huko anakuja, toa, ondoa kingamuzi hicho. Sasa namuuliza mwenzangu, kingamuzi nini? Ah, sio mshenzi wa Saadi hao, achana nao hao. Ondoa kingamuzi hicho. Wallahi alazim. Akatembea akaelekea katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah ambayo ni al-masajid, kama alivyotaja Allah kwenye Qur'an, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal rijal liyaqdi faridatan min fara'idillah, kwa lengo la kutekeleza faradhi miongoni mwa faradhi za Allah, ndio lengo lake. Akatembea kwa miguu akaelekea huko. Na zimekuja hadithi nyingine zikijulisha juu ya ubora huu, kutembea kuelekea msikitini kwa miguu. Na kadri nyumba yako inavyokuwa iko mbali, ndivyo kadri unavyopata fadhila nyingi zaidi, kama ilivyokuja hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari aliyoitaja al-Imam Muslim rahimahullah, anasema khalatil biqa'u hawla al-masjid, yalipatikana maeneo kuwa wazi jirani na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulipatikana uwazi wa maeneo jirani na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arada Banu Salima, wakataka ukoo wa Bani Salima, ayantakilu ila qurbi almasjid, wahame kutoka huko wanapokaa mbali waje waishi jirani na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makazi ya Bani Salima ambalo ni kabila la Maansari lilikuwa liko mbali kidogo na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lilikuwa liko nyuma ya jabali. Kuna jabali mpaka leo liko pale linaitwa Jabalu Sal'i. Kule Jabali Sal'i ndio maeneo ya makazi ya Bani Salima, upande wa magharibi wa Madina. Upande wa magharibi wa Madina. Jabali Sal'i ndio kwenye makazi ya Bani Salima. Kwa wanatoka huko wanakuja kushiriki swala katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulipopatikana uwazi wa maeneo wakataka wahame. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, habari hiyo ikamfika Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala lahum, akasema kuwauliza Bani Salima, innahu balaghani annakum turiduna an tantaqilu qurba almasjid, nimefikwa na habari ya kwamba nyinyi mnataka kugura muje jirani na msikiti. Qalu, wakasema naam ya Rasulullah, qad aradna dhalika, ni kweli ewe mtume wa Allah, sisi tumelikusudia hilo. Faqala, akasema ya Bani Salima, enyi Bani Salima, yani watoto wa Salima, ukoo wa Salima huo, diyarakum, lazimianeni na makazi yenu, tuktab atharukum, mtaandikiwa hatua zenu, zile hatua nyingi zile zinaandikwa. Diyarakum, akarudia tena diyarakum, lazimianeni na makazi yenu, tuktab atharukum, taandikiwa hatua zenu. Kwa hiyo kalirudia hili neno mara mbili, haddan wa targhiban lahum ala ittiba'i amrihi, akiwa anawahimiza na anawaraghibisha wasikilize maelekezo yake na wabaki kwenye makazi yao kwa yale anayoyapenda kwa wao katika khairi nyingi ambazo wanazipata. Ithibiti hadith, Mtume anasema alayhi salatu wassalam, inna a'zama an-nasi ajra fi salati ab'aduhum ilayha mamsha fa ab'aduhum, hakika mtu ambaye atakuwa na ujira mkubwa zaidi kushinda watu wengine katika sala ni yule ambaye anatembea masafa ya mbali kuifuata hiyo sala. Huyo ni mbora aliyewazidi wengine, kisha yule anayemkaribia yeye, kisha yule anayemkaribia yeye. Na ujira huu wanasema ahlul ilmi, sio tu kuja msikitini, Bali utalipwa mpaka unaporudi nyumbani kwako. Zile hatua jinsi zinavyohesabiwa, vivyo hivyo wakati wa kurejea nyumbani kwako unaandikiwa. Kwa hadithi aliyopokea alimamu Muslim rahimahullah kutoka kwa Abul Mundhir Ubay ibn Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Ubay ibn Ka'b, kana rajulun min al-ansari la a'lamu ahadan ab'adu min al-masjid minhu, kulikuwa na bwana mmoja wa Kiansari, hakuna mtu ninayemtambua ambaye yuko mbali sana na msikiti akamshinda yeye. Wa kanat la tukhti'uhu salatun, hakuwa huyu bwana akipitwa na swala, yuko mbali lakini sala haimpiti. Faqila la, ikasemwa kuambiwa kwenye riwaya, faqultu la, mimi Ubay nikamwambia yule bwana kwa kumhurumia, law ishtaraita himaran litarkabahu fi dhalmai wa fi ramda, hivi al-akhi, unaonaje lau kama utanunua punda ukawa unampanda fi dhalmai, katika kipindi cha giza totoro la usiku, wa fi ramdai, na ukampanda wakati wa jua kali, ardhi na choma. Faqala, akasema yule bwana wa Kiansari radhiyallahu anhu kumjibu Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu, ma yasurruni anna manzili ila jambi almasjid, sifurahishwi mimi lau kama nyumba yangu eti itakuwa iko jirani na msikiti, hilo wala halitonifurahisha mimi. Inni uridu an yuktaba li mamshai ila almasjid wa ruju'i idha raja'tu ila ahli, mimi bwana ninachotaka Allah aniandikie kule kutembea kwangu kuelekea msikitini na kurejea kwangu kutoka msikitini kwenda kwa familia yangu. Napenda hii hali, nikija ziandikwe zile hatua zangu, nikirudi kwenda nyumbani ziandikwe zile. Kwa hiyo kadri zinavyorefuka ndivyo kila ninavyokuwa mimi, hilo jambo lanifurahisha, hilo jambo nalipenda. Kana kwamba nawaambia hakuna haja ya kunihurumia, hili nalifanya kwa maksudi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sharia sasa inasemaje hapa? Akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, qad jamaa Allahu laka dhalika kullah, hakika Mola wako amesha kujumuishia yote hayo. Unaandikiwa kuja, unaandikiwa kurudi nyumbani. Rawahu Muslim, hadithi amepokea alimamu Muslim Ibn al-Hajjaj rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema liyaqdhiya faridatan min faraidhillah, likawa lengo lake ni kwenda kutekeleza faradhi miongoni mwa faradhi za Allah. Kanat khutuwatuhu ihdaha tahuttu khati'atan, zitakuwa zile hatua zake anazozipiga kwa miguu yake miwili, ihdaha, moja yake, tahuttu khati'atan, hatua yake moja itafuta dhambi. Na tendo la kunyanyua mguu wa kulia ukapeleka mbele ni hatua moja hiyo. Kwa hiyo mguu wako wa kulia uliounyanyua ukaupeleka mbele ukapiga hatua, hufuta dhambi. Wal ukhra, na hatua nyingine ya mguu mwingine wa kushoto utakaonyanyua kupeleka mbele, tarfa'u darajatan, kupandisha daraja. Kwa hiyo hatua moja anafuta dhambi, hatua moja anapandisha daraja. Rawahu Muslim. Imekuja hadithi hii na hadithi nyingine imeonyesha kwamba hatua moja hiyo hiyo inafanya kazi mbili zote kwa pamoja. Hatua moja hiyo hiyo yapandisha daraja, hatua moja hiyo hiyo yafuta nini? Dhambi. Hadithi ya Abu Huraira aliyoitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, anasema Rasul alayhi salatu wasalam katika riwaya ile, lam yakhtu khatwatan, hatonyanyua hatua yoyote, illa rafa'a Allahu biha daraja, isipokuwa Allah atampandisha daraja kwa hatua hiyo, wa hatta anhu khati'a, na atamfutia dhambi kwa hatua hiyo. Kwa hiyo zikiwa mbili unapata mawili yote. Yaani hatua kwanza.